Actually, kwanza tunataka tufahamu ni nini ambacho kimekusukuma mpaka leo kuja hapa kumsupport MONALISA.
Kwanza mimi nimekuja hapa kama msimamizi wa idara hii ya sanaa, kwa sababu sanaa pia ipo kwenye wizara yangu, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Lakini nimefurahishwa sana na idea ambayo au kitu ambacho MONALISA amekifanya, kwa sababu ni kitu ambacho kinasaidia vile vile vijana wengine kuweza kuonyesha vipaji vyao, kwa sababu kuna vijana wengi ambao wana vipaji, lakini changamoto kubwa ni namna gani sasa ambavyo watapata platform ya kuonyesha vipaji vyao. Kwa hiyo zinapotokea platform kama sisi kama viongozi hatuna budi kuweza kuunga mkono.
MONALISA amefanya kwa upande wake kwa kuibua vipaji ambavyo vipo na vinafanya vizuri mtaani. Wewe kwa upande wako ni nini ambacho unaweza kumsupport au kumwahidi MONALISA?
Yeah, sisi kama serikali kubwa ambacho tunacho support kwa wasanii ni kutengeneza mazingira wezeshi. Na sasa hivi kwenye wizara tunatengeneza sera ya filamu. Tunaamini kabisa kwamba sera yetu ya filamu itakapokamilika itakuwa ni mwarobaini wa matatizo yote na changamoto zote ambazo zinaikumba tasnia hii ya filamu.
Mara nyingi wasanii wanakuwa wanalalamika mauzo ya kazi zao si mazuri sana sokoni. Leo tumewaona hapa, labda kuna mikakati gani ambayo mnaweza mkawaahidi au mkaifanya ili mauzo sokoni ya kazi za wasanii wa Bongo Movie yawe kama zamani?
Okay, unajua changamoto kubwa unapozungumzia swala la mauzo hafifu ya kazi za Bongo Movie, changamoto kubwa si kwamba walaji wa kazi za sanaa hawapo. Changamoto kubwa ilikuwa kwamba kazi ambazo zinatengenezwa zilikuwa chini ya kiwango, zilikuwa hazina ubora. Lakini kwa sababu tumeona sasa hivi wasanii wanajitahidi kwa kweli. Tunashuhudia kazi nyingi ambazo wanatengeneza sasa hivi zinakuwa na kiwango. Tunaamini kabisa kwamba tatizo hilo litaisha, kwa sababu soko bado kubwa, si soko la ndani, kuna soko la nje la Afrika Mashariki. Tunategemea kwamba wasanii wetu watoke nje zaidi, waende kimataifa zaidi.
Okay. Wasanii wengi wanauza kazi zao sasa hivi mitandaoni kwenye application mbalimbali. Kama wizara na ni sekta yenu pia hii, labda mna mpango wote wa kutengeneza platform ambayo wasanii wanaweza kufanya kazi zao na kuuza huko?
Kwanza huo ni ubunifu ambao wao kama wasanii wamejiongeza, na sisi kama wizara hatuna budi kupongeza hilo. Lakini kubwa ambalo sisi kama wizara tumekuwa tukisisitiza ni kwamba tunahitaji wasambazaji zaidi wa kazi za wasanii. Na changamoto kubwa ambayo tunao kwamba tuna wasambazaji lakini hawatoshi. Wamejitokeza wengi, kuna watu kama kuna barazani, kuna watu wengi sana ambao wanafanya kazi za usambazaji, lakini bado idadi haijatosha. Na sababu kubwa ndio kama ambavyo nimezungumza kwamba kazi hazikuwa hazina ubora. Lakini kwa sasa hivi tunaamini kabisa kwamba wadau wengi watajitokeza kusambaza kazi zao.
Sawa, siku ya jana Mheshimiwa Paul Makonda alisema kwamba akimwona msanii anacheza vibaya na katika maono Instagram baada ya kutoa msaada kwa jamii atawafunga. Wewe ni wizara yako na unashinda na wasanii, unakaa nao wengi sana, ni marafiki zako. Utatimiza hii ahadi au hii adhima ambayo ilisema pale jana na mheshimiwa?
Kwanza niseme kwamba sisi ndio wizara ambayo tunasimamia masuala mazima ya maadili ya wasanii, kwa sababu ni wizara ya utamaduni. Kwa hiyo ni wizara ambayo inasimamia maadili. Kwa hiyo kimsingi tumekuwa tukifanyia, lakini kubwa sisi ambacho tunafanya ni kutoa elimu. Tumeshawaelimisha sana. BASATA ameshafanya sana hiyo kazi ya kutoa elimu. Katibu wa bodi ya filamu amefanya kazi kubwa sana kwa wasanii kuwapa kwanza elimu. Lakini pale ambapo tunawaambia, tunawaelekeza, tukiona kwamba bado wanafanya vitu vile vile, lazima tuwachukulie hatua. Nadhani umeona juzi msanii Fei vitu ambavyo alikuwa anafanya, vitu ambavyo kwa kweli havipendezi. Japokuwa ni mtu mwingine, siwezi kusema kama ni msanii, lakini anatumia kwamba kivuli kwamba yeye ni msanii ili apate umaarufu. Kwa hiyo ni changamoto ambazo tunazo na tunaendelea kuzifanyia kazi.
Licha ya kuwapa elimu ya kuwaonya kama hivyo ambavyo unakaa kidogo ndani, unadhani kwa nini mara nyingi inakuwa hivi inatokea kwa wasanii wa Tanzania?
Changamoto ni kwamba hawajiamini. Ndio maana mwanzoni kwenye interview yangu nimesema kwamba MONALISA ni mfano mzuri sana, kwamba yeye ni msanii ambaye anafanya vizuri ndani na nje ya nchi, lakini hajawahi kufanya kitu ambacho kinakiuka maadili hata siku moja, kwa sababu kwanza anaamini kwamba ana kipaji. Kwa hiyo mimi ninachojua kwamba mtu yote ambaye anafanya vitu ambavyo vipo kinyume na maadili yake ni kwamba haamini kwamba ana uwezo, kwa anatumia hicho kama kiki labda ili aweze kuweza kutambulika.
Sawa, jana tulikuwa na mheshimiwa katika zoezi la Tandale kule, jana hatujakuona. Chochote cha kumwambia Diamond kwa kitu ambacho amekifanya kwa wakazi wa Tandale?
Ni kweli kwamba jana sikuwepo, lakini sikuwepo kwa sababu Babu Tale alichelewa kunipa taarifa. Anakuja kunipa taarifa late na ameniomba msamaha. Kwa hiyo kama angenipa taarifa mapema mimi ningekuja. Kikubwa ambacho mimi nimempongeza sana Diamond. Kitu ambacho amekifanya ni kitu ambacho ni kizuri, lakini kitu ambacho kinapaswa kuigwa, kwa sababu tunajua kabisa kwamba kutoa ni moyo, si utaji, si kwamba anavyo vingi, lakini ule moyo wake tu kwamba aweze kuwasaidia wengine. Kwa hiyo sisi kama wizara tunampongeza sana, tunamuunga mkono.
Sawa, swali la mwisho, wasanii wengi wa movie wanalalamika hawapati vyanzo vya kucheza movie zao kama majengo ya mapolisi, hospitali, inakuwa ni shida kidogo kupata kufanya kazi zao. Ni wizara yako na ni sekta yako pia, unawaahidi nini wasanii wote wa Bongo Movie ambao wanalalamika wanakosa hizi nyumba za serikali ambazo wanaweza kuzitumia kwenye movie zao?
Kwanza niseme kwamba hilo jambo limekuwa likizungumzwa sana, lakini changamoto kubwa kwa nini wanakosa nafasi za kuigiza hapa kwenye majengo labda ya polisi ni kwamba walikuwa hawafuati utaratibu.
Kuna taratibu ambazo zimewekwa, naamini kabisa kwamba wakifuata zile taratibu nafasi ziko wazi. Lakini kubwa kama sisi kama wizara tayari tupo na mazungumzo na polisi pamoja na sehemu zingine ambazo zilikuwa zina changamoto. Tunaamini kabisa kwamba muda si mfupi tutakamilisha mazungumzo na kila kitu kitakuwa sawa.
Chochote cha kumwambia Monalisa na kuanga yupo naye hapa leo. Chochote cha kumwambia Monalisa.
Monalisa nampenda kwa sababu kwanza ni kioo cha jamii, yani anadhihirisha kabisa ile dhana kwamba msanii ni kioo cha jamii.
Mwambie kitu gani ambacho kinakuvutia kutoka kwake.
Natural beauty.
Monalisa, hongera sana.
Asante sana, nashukuru.
Actually nataka tufahamu baada ya zoezi hili ni nini ambacho sasa kitafuata kutoka kwako?
Leo ni ufunguzi wa Act with Monalisa, niwajulisha Watanzania nini ambacho nakifanya. Baada ya hapa mabinti wataingia kusoma.
Unajisikiaje kuona waheshimiwa wamekaa pembeni kwa kusupport kazi ambayo umeifanya?
Nafurahi sana kiukweli, yani nafurahi kupita kiasi. Mimi huwa najipelekaga sana BASATA, tofauti na wasanii wengine ambao wanaona kama BASATA ni maadui zao. Bodi ya filamu pia nimekuwa nikifanya nao kazi kwa karibu sana. Kwa hiyo nafurahi sana leo kuwaona wote hapa pamoja na dada yangu mheshimiwa kunisupport kwa hiki ambacho nakifanya. Kiukweli kinanipa moyo sana.
Mara nyingi tunaona vitu kama hivi vinafanyika kwa kuibua wasanii wapya, lakini mwisho wa siku hatuwaoni wasanii ambao walioibuliwa katika sehemu ambazo wametokea. Nini ambacho Monalisa utakifanya kuhakikisha wasanii ambao wanatoka leo hapa tutawaona na watakuwa mastaa kama leo Monalisa?
Hii ni tofauti, hili sio shindano. Hili sio shindano. Mimi nawapatia uwezo wao.
Unawapa chance.
Mimi nawapa nafasi wao, nawapa uwezo, nawafundisha kuigiza, nawafundisha kujiamini, kujiheshimu, wakifika huko watakutana na nini na kitu gani wafanye. Kwa hiyo baada ya hapo mtu akigraduate ni yeye mwenyewe, akienda kufanya kazi au asifanye kazi, lakini mimi nimefanya part yangu.
Monalisa ni superstar muda mrefu, lakini hauna hizi scandals ambazo mara nyingi tunaziona kwa watu wengine. Ni nini ambacho kinakutofautisha na wao?
Ni Mungu tu. Napenda kile ambacho nakifanya, nafanya vile ambavyo nastahili kufanya. Basi nataka Watanzania wanitambue kwa kile ninachokifanya na silazimishi. Umeelewa? Yaani silazimishi kwamba wanitambue. Yaani nafanya kitu changu ambacho natakiwa kufanya, alafu nawaacha wao Watanzania wanipokee kwa kile ambacho nakifanya.
Asante sana.
Asante.
Shukrani.